Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umebonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili wewe mtu wa kwanza kabisa kupata video mpya kila nitakapokuwa na upload kwenye chaneli hii.
Kwenye video hii nitaenda kukuonyesha jinsi ya kufanya sponsored ads kwenye mtandao wa Instagram. Ili uweze kufanya sponsored ads kwenye mtandao wa Instagram, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni lazima uwe unatumia business account au creator account na sio personal account. Na kama account yako bado ni ya personal account, basi unaweza ukaiswitch ukaipeleka kwenye business account au creator account. Kama haufahamu jinsi gani ya kuswitch account, hapo chini kwenye description nimekuwekea linki ya video inayoelekeza kila kitu jinsi ya kuswitch account type kutoka kwenye personal kwenda kwenye business na kwenda kwenye creator. Kitu cha pili, lazima uwe una njia ya malipo. Inaweza ikawa ni M-Pesa Mastercard, Airtel Money Mastercard au pengine Tigo au pengine benki yote ile. Ili uweze kufanya online payment kwa kutumia benki, ni lazima uwasiliane na wahusika wa benki yako, uwaambie nahitaji kufanya malipo mtandaoni, na wenyewe kuna fomu watakupatia utaijaza na kisha wataiwezesha kadi yako kuweza kufanya malipo mtandaoni. Japo kwa nchi yetu Tanzania benki nyingi zinatoa hiyo huduma, lakini kwa NMB bado sijaona wakitoa hiyo huduma. Lakini kwa M-Pesa Visa card ni rahisi. Jinsi ya kutengeneza M-Pesa Visa card, ukifungua kwenye link hapo nimekuwekea. Pia kwenye Tigo ni rahisi na kwenye Airtel Money ni rahisi, lakini kwa hizi njia za simu, njia nzuri ya kutengeneza njia ya malipo ni M-Pesa Mastercard. Kwa hiyo moja kwa moja ukishakuja kwenye business account yako, hizo taarifa nilizokutajia za njia malipo nitakiwa uzijaze kwenye account yako ili isikuletee shida pale mwishoni. Utakuja kwenye vimstari vitatu hapa juu, utabonyeza kwenye settings and privacy, utakuja hapa palipoandikwa create tools and control, utakuja palipoandikwa add payments. Hiyo kama unatumia account ya nani? Kama unatumia account ya creator, utabonyeza kwenye payment method. Sasa kama ndio mara ya kwanza, utakuja hapa add new payment method with Facebook account au without Facebook account, utaiona hiyo option. Kwa hiyo utaamua add with Facebook account. Baada hapo pale palipoandikwa payment methods utabonyeza add payment na utaweza kuadd taarifa zako za malipo. Sijui tumeelewana hapo. Kwenye debit au credit card uta next. Name on card, ile jina ambalo linaonekana mtu akikutumia hela utalijaza hapo. Hapo utajaza card number, hapo utajaza mwezi na mwaka, na hapo utajaza CVV, taarifa za siri. Ila ikitokea unatumia sasa, utumii create account, unatumia business account. Ikitokea sasa unataka kutumia kwenye business account na sio create account, utaenda pale juu penye vimstari vitatu, utakuja penye settings and privacy, utakuja penye business tools and controls, utakuja kwenye add payments, uta add new payment method with Facebook account. Lakini pia kitu kingine ambacho cha msingi lazima uwe nacho, tunasema lazima uwe na Facebook page. Kama ufahamu jinsi gani unaweza kuunganisha Facebook account, Facebook page pamoja na Instagram account yako, ukifungua page description hapo chini pia nimekuwekea link ambayo itakuelekeza jinsi gani unaweza ukaziunganisha hizo sehemu mbili, Facebook page pamoja na Instagram account. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi, jitahidi basi kama unafanya sponsored ads kwenye mtandao wa Instagram ili isikuletee shida, basi jitahidi mtandao wako wa Instagram uwe angalau una umri wa mwezi mmoja na kuendelea. Sio umefungua account leo afu unataka urushe tangazo leo leo, no, utakuwa unakosea. Kwa hiyo nichukulie hii ndio account yangu ya kurusha tangazo. Kwa hiyo utatafuta post ambayo umeiposti, labda uchukue iko wapi? Labda nichukue hii hapa. Nichukue hii hapa. Baada ya hapo moja kwa moja utabonyeza pale palipoandikwa boost post. Baada ya hapo utakuja kuchagua lengo la tangazo lako, au tunasema add goal, add goal. Nikisema add goal inamaanisha ni lengo la tangazo. Kuna more profile visit,
More profile visit kama unakuwa unataka watu waione account yako ikague, au pengine uongeze followers Instagram, na kushauri uchague hiyo more profile visit. Lakini hii more website visit hii zamani, ndio maana nimekwambia ni njia mpya. Hii zamani tulikuwa tuna uwezo wa kubonyeza, tunaweka link ya WhatsApp hapa, afu tukishaweka link ya WhatsApp unakuja hapa palipoandikwa nini, palipoandikwa lini more. Hapa nijaribu afu uone, ni paste link yangu ya WhatsApp pale, lakini ukitia tiki hapa inagoma. Sawa, wanakuambia kabisa WhatsApp links can't be used for this goal. Sisi tumeelewana. Wanakuambia you must add WhatsApp business number to your profile. Labda ni add sasa hapo uta add WhatsApp moja kwa moja. Alafu hapa niandike 656781501. Baada hapo watakutumia nini? Na hadi hiyo, alafu watakutumia kodi ili niweze kuunganisha WhatsApp yangu. Baada hapo nitajaza kodi ambayo nimetumiwa kwenye mtandao wangu wa WhatsApp huku 22765. Umeona moja kwa moja imejiswitch, imekuja huku chini kwenye more messages. Sijui umegundua hicho kitu. Kwa hiyo kwenye more website visit hapa anataka uweke link ya website kama website yenyewe, sio tena WhatsApp. WhatsApp imekuja option ya huku chini kwenye more messages. Sasa kwenye ile sponsored ads ya Instagram ya zamani ilikuwa ni kwamba ukija kwenye more messages mtu anakuwa na uwezo wa kutumia messages kwenye DM yako ya Instagram. Lakini sasa hivi kuna option mbili, kuna option ya kuja WhatsApp na kuna option ya kuja kwenye DM. Kwa hiyo ukihitaji sasa utumie option ya WhatsApp moja kwa moja, lazima nini uwe umeunganisha namba yako ya WhatsApp, na WhatsApp ambayo umeunganisha hakikisha unatumia WhatsApp business. Ukija kubonyeza hapa edit utaiona option ya WhatsApp pamoja na Instagram. Kwa hiyo utaamua wewe message atume DM ya WhatsApp au atume DM ya Instagram. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo mimi nitabonyeza labda nitaamua hapo, nitaamua labda send messages. Send messages, baada hapo nitabonyeza save kwamba amua, alafu nitabonyeza next, hatua inayofuata. Lakini hapo ni kwenye select target audience. Hapo sasa inategemea na bidhaa yako, utakuja kutengeneza audience yako ambayo unataka wafikiwe na tangazo. Kwa hiyo jitahidi hapo andike name ili kukumbuka. Kwa nini tunaandika name? Kwa mfano ukiangalia mimi hapa kuna smartwatch, computer, Iringa, Dar, Mwanza. Kwa hiyo nakumbuka kwa labda nikihitaji labda niuze bidhaa ya smartwatch, nitakuja nitamark tu hapa, nafahamu jinsi nilivyokuwa nimeseti. Nikihitaji labda pengine nije computer, nafahamu. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo na wewe lazima kama ndio mara ya kwanza u create your own, utaandika jina pale, labda nini? Labda mavazi. Location utaandika kwamba tangazo lako nataka lifikie location gani. Sasa kwenye location hapa kuna option mbili, kuna regional na local. Hii local mara nyingi ni kwa wale ambao wanakuwa wanatoa huduma, labda pengine mtu anauza duka tu la mangi la kawaida, au una mgahawa, au una saluni ya kunyoa, sijui tunaelewana. Mtu hawezi kuwa na saluni ya kunyoa labda Mara, afu unakuja kusetia kwenye regional unaandika hapo labda Dar es Salaam, sijui Mbeya. Sasa hapo utakuwa unachezea pesa zako, kwa sababu hata watu wakiliona tangazo na wanahitaji kunyolewa, mtu aweza akachukua gari asafiri kutoka Mbeya afike labda hadi Mara ili tu anyolewe. Kwa hiyo hiyo option achana nayo. Ila wewe una mgahawa wako, una uwezo wa kutoa local services, unakuwa unacheza tu na hizo kilomita hapa. Unakuwa unacheza tu angalau hivyo pawe pakubwa, unacheza tu na kilomita. Lakini pia unaweza usitarget ile eneo ambalo pengine upo wakati, unaweza ukazima switch ya current location, afu unaandika address ya hilo eneo unataka. Labda pengine mimi nipo Iringa, lakini nataka bidhaa yangu ione watu wa Dodoma tu pale pale kwa kuzunguka lile eneo, labda na duka langu Dodoma. Wewe utaandika pale labda Dodoma. Dodoma hiyo hapo. Dodoma imekuja na yenyewe nitafanyaje? Nitaletewa option ya ku set radius hapo. Ya, nadhani tumeelewana. Lakini mara nyingi sana napenda kutumia your current location kama unataka kuset sehemu pengine nje ya ulipo. Weka tu hapo, washe switch your current location, then uset radius yako. Maana yake kama upo katikati hapa, watu waliokuzunguka kilomita 30 wataliona tangazo lako. Ila kama bidhaa yako ni ya kawaida, una uwezo wa kufanya delivery, unakuja kwenye regional hapo,
Unaanza kuadi sehemu. Na jitahidi sana, jitahidi kuadi sehemu ila zisifike sehemu 25. Kama unadi mikoa au wilaya au nchi zisifike 25. Hiyo ndio limit ambayo wenyewe Facebook na Instagram wameiweka. Labda nitaandika hapa Dodoma, nitakuja kuandika Dar es Salaam, nitakuja nitaandika labda Mwanza, nitakuja nitaandika Mbeya. Basi labda nitolee mfano tu hivyo. Baada hapo nitabonyeza alama tiki pale juu. Lakini pia baada ya kuandika location nitakuja kwenye interest. Kama bidhaa yako haina interest, I suggest labda kwa watu ambao wanakuwa wanauza bidhaa za afya, kwa sababu issue ya kuugua ni anaugua mtu yote yule. Ukiweka interest maana yake bajeti yako itakuwa inatumika bajeti kubwa ili kuwafikia wale walengwa. Nitolee mfano rahisi. Sawa, unatumia $1 kuwafikia watu wangapi? Kuwafikia watu 10. Lakini ukiacha hivi unaweza kushangaa $1 ile umefikia watu hata watu 20. Sababu kuumwa anaumwa mtu yote yule, mchezaji anaumwa, ndio maana unamkuta hospitalini. Mtu anayefanya kazi za ofisini anaumwa, mkulima anaumwa, mwalimu anaumwa, mwanafunzi anaumwa, dereva anaumwa. Kwa hiyo usipende kuweka interest ikitokea unafanya biashara ambayo matumizi yake ni kwa kiasi kikubwa, labda let's say chakula nini, usiweke interest. Ila bidhaa, kwa sababu chakula ni mtu yote yule anakula. Ila bidhaa sijui za mambo ya magari, sijui nguo, sijui vipodozi, sijui nini nini, hizo lazima uweke interest. Kwa hiyo utachagua interest zako pale angalau zisizidi 5. Yeah, unaweza ukaja pale labda nini? Labda mimi nauza bidhaa yangu ya simu, kwa hiyo nitaandika pale smartphone, smartphone, smartphone. Hapa wataniletea nyingine zilizo kwa suggested, kwa hiyo naweza nikachagua pia kwamba labda nahitaji mobile phones na imaki pale. Nitakuja nyingine labda pengine electronics, nitakuja nyingine labda pengine consumer electronics, nitakuja nyingine mobile devices, angalau hizo 5. Yaani usijaze interest nyingi sana, unakuwa unakosea. Baada hapo utabonyeza alama tiki pale juu. Lakini baada hapo utakuja kwenye miaka sasa. Miaka ni muhimu sana. Sawa? Miaka ni muhimu sana ndugu zangu. Miaka naweza nikaamua smartphone kuanzia miaka 18 hadi 65. Hapa pengine wazee pengine hawako interested mambo ya smartphone, maana nitanyonga huo mshale. Mimi nataka miaka mingapi? Labda pengine miaka 50 tu. Haya. Kitu kingine cha kuzingatia hapa hapa chini kuna jinsia. Kama bidhaa yako inahusisha mambo ya kike, utaitoa email ibakia ya kike tu. Na kama inahusisha mambo ya kiume, unaitoa female ibakie male tu. Sio tumeelewana? Ni kama bidhaa yako ana uwezo wa kuitumia wote, una select kote kuwili. Lakini kama bidhaa yako pengine ni ya afya, inatibu mambo ya kansa, sijui kisukari. Kumbuka nilikwambia kwenye interest sio lazima kuweka, lakini kwenye miaka ni lazima kuweka, kwa sababu miaka 18, 20 mpaka 30 huko hawafahamu maumivu gani yanapata mtu anaumwa pengine magonjwa ya kisukari, pressure, kansa. Kwa hiyo unakuja angalau unaanzia kwenye 40 hivi, hawa watu wanafahamu kisukari kikoje, pressure ikoje, vidonda vya tumbo vikoje. Sasa unasema miaka 18 vidonda vya tumbo kwanza bado yupo shule, hata hawafahamu ile feelings. Unakuwa unapoteza tu pesa zako. Kwa hiyo unakuja kuseti umri wako hapo. Ukishaseti umri wako hapa, basi utatia tiki pale juu. Na baada hapo hii targeting expansion unaweza kaamua uiache au uizime. Na baada hapo utatia tiki pale juu kulia. Kwa hiyo nisha select hiyo audience yangu. Kwa hiyo baada hapo ukishakuwa umemaki hiyo mavazi, hiyo audience yako, mimi nimeipata jina mavazi hapa ni kwa sababu ya kuelekeza tu, ila sio kwamba nauza mavazi, hapana. Utabonyeza next pale chini. Baada hapo utakuja kuseti bajeti yako.
Yes, jitahidi kiwango cha budget kwa siku, kiwango cha chini angalau kiwe $5. Japo hata kikiwa chini ya hicho still unaweza kupata matokeo, lakini jitahidi sana kiwe $5 na kuendelea. Lakini kisiwe kikubwa sana, kiwe kikubwa sana labda pengine $100 huku au $500, ukishakuwa umekuwa ni hivi viwango vya chini ushavivuka tayari. Sasa siku ya kwanza tu unaanza kuseti tangazo unaweka $500, I see. Hii ni bajeti kwa siku, labda niweke $5 hapo. Lakini kitu kingine cha kuzingatia unapokuwa unaseti budget, jitahidi unaangalia pale juu kwamba hapo ameniambia USD 30 over 6 days. Kwa sababu unapokuwa unaseti budget lazima huko chini pia uandike tangazo lako nataka run kwa siku ngapi. Kama siku 5. Sasa wewe usije ukasema nimeseti $5, umeseti $5 alafu chini unaandika nataka run kwa siku 5. No. Kumbuka hiyo USD $5 ni daily, yani budget inatumika kwa siku moja kila siku. Kwa hiyo kwa siku 5 maana yake itakuwa 5 mara 5 25. Hata ukiangalia pale juu amekuandikia USD 25 over 5 days total spend. Na wanakuambia kabisa estimate reach, tangazo lako litafikia watu wangapi kwa hizo siku 5. Lakini pia kwenye budget hapo, kama pesa zako zinaruhusu, unaweza ukabonyeza hapa run this ad until I post it. Maana tangazo lako lilani mpaka utakapo nini? Utakapoenda kulisimamisha yeye mwenyewe. Na kila siku itumike $5, amekuandika USD $5 daily. Baada hapo utabonyeza next. Baada ya kuchagua hizo option, na baada hapo utakuwa ushafika hatua ya mwisho. Kwa hiyo utakagua kama vitu vyote umeweka sahihi, njia ya malipo umeweka, kila kitu umeweka, na ukishakuwa umesha, na baada ya kuwa umeshakagua utakuja pale boost post, na post yako itapelekwa kwenye Instagram wakaifanyia review, wataifanyia review ndani ya masaa 24, na baada akishakuwa amemaliza kuifanyia review, tangazo lako litaanza kuwa hewani. Basi simu za wateja zitaanza kuita. Kama ni watu kuja WhatsApp, watu watakuja. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kama umepata kitu, umejifunza kitu, basi hakikisha umelike video hii, lakini pia niambie sehemu ya comment hapo chini ni kitu gani kingine unatamani nifundishe ambacho unaamini bado hukifahamu kuhusu kufanya sponsored ads kwenye mitandao ya Instagram na Facebook. Lakini kitu kikubwa zaidi, kama ndio mara ya kwanza kabisa kuitazama video hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu mpya nitakapokuwa naziposti kwenye channel hii. Asante.